Umwambia hata shosha asijue.
Si watu wanajua kuna harusi.
Na mbona unasema hapa hata wasiambie shosha?
Hata ukikuja kwetu si walikuona wote.
Na mbona shosha asijue? Ama hutaki shosha kuja kwa harusi?
24th ukienda ushago Christmas usirudi na usiambie shosh uko na wedding. Huu ni kama ni mamake.
Yeah.
Nirudi lini aki mam na job zangu zote zitakwama. Akamwambia we jipange venye hii harusi haitafanyika.
Mali yangu irudi. Wacha mimi niende nitafute msichana Kakamega huko ndani. Mimi wazazi wangu waliniambia ni wasichana ukiwa nasumbua nikapenda, nikakupenda. Nikasema wacha na wakakupenda. Sasa wewe ni nini? Wacha tuachane, wacha tufanye hivi. Mimi na wewe yangu ishi. Hata namba yangu futa kwa hiyo. Ni umbo ya kutupa hata mtaka kutupa.
Yeah.
Hayo unataka kumchukua
Sasa
Huyu nataka kuchukua hii ni umbo yake hapo.
kama huyu hataki kusikia maneno ya bwana yake.
Huyu ni anti yangu na nimempea heshima sana.
sisi ndio
So Shoshi, yeah,
Si wewe unataka kuchukua huyu?
tunajua shida zetu na wewe.
nimekuheshimu sana.
Eh?
He, Kenya imebadilika.
Na hata mama Shiko si alienda wapi?
Watu wanaoana hivi hivi.
Lakini anyway ni sawa. Na watu wa media nawaheshimu sana.
Chunga sana usitoke hapa na mahasira. Sitaki, ndio unaona na avoid sana.
Naheshimu sana watu wa media.
Nataka utoke na
Mimi nataka utoke hapa.
Na nakuheshimu sana nakuheshimu sana.
Unataka utoke hapa pasta ukiwa umekasirika
usisikize huyu.
Na unaona hata naongea hata heshimu mimi nataka kuwa mchukua hapa na naongea.
wewe.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kuna Zipporah, kumefanya vizuri kukuja kwa sababu kuna maneno iko hapa. Ni vile unaona hawa wasee, nitawaita wasee, wamekuwa wakitusumbua sana na kuitisha mali yao ile tulikula. Na wewe unajua kila mtu mwenye alileta mali na ule hajaleta unajua, kwa sababu ya Shiko wanataka tuwarudishie mali yao, na unajua vile hapa kwetu iko, unajua hapa kumekuwa na shida mingi, na hata mimi ni wewe na mama yako mlikuwa mnanisaidia kidogo kidogo, nikigonjeka mnanisaidia, nikikosa chakula mnanisaidia. Sasa ningetaka ueleze hii maneno ukweli, kwa sababu Edwin nilimuita hapa ndio pasta ajue Brian ni mtoto wa Edwin, si wake. Na vile sasa ulikuwa kuna kitu ulikuwa umeniambia ati wakati Edwin atakuja hapa kuna siri unataka kutoboa, na nikakwambia wakati nitaita Edwin utaniambia. Na kitu ya kwanza ile nianze ndio ukumbuke hiyo maneno vile iko. Wewe ulikuja ukaniambia bwana yako amekufa, na hukuniambia kile kilifanya akufe. Na wakati huu mimi nikiendelea na kuongea na watu wa huko Kisumu, ni kama kuna shida ilikuwa imetokea, ndio huyo bwana yako akakufa. Sasa leo tunataka kujua ni nini iliua bwana yako.
Sasa madhe, umeniita unataka kujua bwana yangu kile kilimuua, ama umeita Edwin ajue Brian si wa, umeita ule ajue huyu sio baba ya Brian, ama umeita tunaongelelea ni sasa bwana yangu anakujia wapi hapa kwa mambo ya Brian?
Bwana yako kwa sababu wewe ulikuja ukaniambia mambo ya bwana yako na Edwin ni kama wameshikana relative, na nikakuuliza Zipporah, kwa nini hapo mbeleni hukuniambia mambo ya bwana yako na Edwin, na Edwin ndio huyo sasa alitaka kuoa dada yako, wewe ukanyamaza. Sasa ndio nataka uniambie kuliendaje.
Sasa madhe, mambo ya watu walikufa tunaongea ya nini?
Lazima tuongee.
Zipporah, kama kuna kitu ya kuongea tuongee tu mara moja hapa tutoke tu.
Kitu yenye tunafaa kuongea saa hii, mimi hata naona baba Brian tunafaa kuongelea harusi juu baba Brian ako hapa, si ndio? Huyu hayuko related na bwana yangu. Mwenye alikuwa related na bwana yangu ni huyu. Na hiyo ni mambo ilifanya nini? Mambo ya relationship yangu na bwana yangu, hiyo ni mambo ilisha kwa sababu alikufa. Sasa hapa tuko juu ya Shiko ama tuko juu ya mzee wangu? Tuko juu ya Hawa na mtoto wao ama tuko hapa juu ya bwana yangu?
Unajua yote Zipporah, hakuna hata kama umekufa, sisi watu kwa mila yetu tunakukumbukaga hata ukiwa kwa shimo. Tunataka tujue kile kilifanya bwana yako akufe, na vile kumesemekana Huyu mtoto Brian kila siku anagojekaga viroda, tunampeleka hospitali ndio tujue ni nini ilitokea.
Sikatai madhe.
Na tena pasta hata akiwa hapo, huyu mimi simtabui, nilikuwa natambua baba, nilikuwa natambua Edwin, lakini wewe mwenyewe ukakuja ukaniambia ati ni kama umesikia bwana yako na Edwin, bwana yako na Edwin walikuwa relative. Sasa tungetaka kujua huyo relative
Mi sikatai, lakini sioni mahali relative inahusiana na ishu ya Shiko kuolewa ama ishu ya mtoto kugonjeka ama ishu ya baba. Hawa ni baba wawili, sioni ishu, sioni hizo mambo zikipelekana madhe. Si kwanza tu solve mambo ya hawa.
zinapelekana yote.
Sasa huyu anataka kujua ile kitu iliwa bwanangu.
The most important thing,
Huyu ama anataka kujua mtoto ama ni wake ama ni wa huyu.
Tunataka kujua yote tunataka kujua kwa sababu hii ni combination ya family.
Kwanza huyu ako hapa kwa sababu ya nini?
Huyu ako hapa sababu alikuwa amepanga, sijui mlipanga na yeye na mama yako, kwa sababu nyinyi mnaonekana mmekuwa wakora.
Si ukora madhe.
Wewe na mama yako ni kama mmekuwa con women.
Mama yangu ama sister yangu Susan.
Sister yako Susan, wewe na Susan ni kama mmekuwa con women.
Sasa mama ama kwani madhe hata umesahau ni mama yangu ama wewe si mama yangu?
Na kweli nimefikiria con women siku hizi Kenya ndio wengi, na wewe ni mmoja wao mkiwa na sister yako, kwa sababu kwa nini mnapanga harusi ya ile ilikuwa ya pasta, mnaipanga ati ni ya tarehe 27 na huyu naye anakuja kuitisha mali yake tena. Huyu mnasema pasta amekataa hata hiyo harusi na mnataka tu kumfinyilia, eh? Na pamoja na hivyo tunaruka mpaka kwa Edwin kujua kwa nini bwana yako alikufa, na hapa hutaki kusema bwana yako alikufa kwa nini.
Mimi hata hakuna kitu nimekataa kusema. Kwanza nimechanganyikiwa, inataka kujua exactly tunaongelelea bwana yangu ama tunaongelelea harusi. Kwanza madhe, tuende step by step. Wekelea swali yako moja hapa. Kwanza nijibu moja alafu niulize hiyo
Ajibu
kwa nini unakuwa mkali wakati unaulizwa maneno kama hiyo?
ingine. Ni kujuu sielewi. Sasa nitajibu gani? Nitajibu mambo ya vidonda ya Brian, ya harusi ama ya baba ya bwana yangu?
yote ile mambo ya harusi wachana naye kwa sasa hii. Sasa tunataka ni nini ilimuua?
Haya, kama ni mambo ya bwana yangu ile ilimuua, kama ni ile kitu iliua bwana yangu, baba Brian anafanya nini hapa? Juu huyu mimi nimemuona nikajua tunaongelelea harusi.
Oh.
Huyu hayuko related na bwana yangu. Huyu sikatai yuko related na bwana yangu. So kama ni mambo ya bwana yangu imeituma mniite, huyu ndio anafaa kukua hapa.
Hata yule akikuwa hapo si ati anashughulika.
Ule ile kitu mimi tunaulizananga na yeye baba Brian, heshima yetu na yeye ni mtoto wetu Shiko, tuko na tarehe 27 harusi. Hiyo ndio kitu tunafaa kufanya nini?
Unajua ni kwa nini tunataka akiwe hapo? Kwa sababu by the end of the day tutataka tujue vile tutafanya hii, tufanye solution ya hii maneno, tujue vile hawa watarudishiwa mali yao, kwa sababu sasa kama mtoto ya Shiko kila siku ni mgonjwa,
Sasa bwana yangu ni kufufuka atafufuka ndio arudishiwe mali ama
hakuna kufufuka, anafufuka
tutajua venye atarudishiwa mali bwana yangu tukijua ile kitu ilimuua.
hapana, lakini tunataka kujua alikufa kwa nini.
Madhe, unajua hata na yeye Kikuyu, mtu akikufa unaacha alale na amani. Ufai kuongelea watu walikufa na ni miaka mingi sana huyo mzee amelala.
Hakuna kulala. Ni wapi mliambiwa? Mlitanganywa na nani? Ati ukikufa ati unaenda unalala vizuri, unaenda unalala vizuri
Watu wafu wasumbuliwi. Hebu tusumbue wale wako uhai tujue vile tutasolve mashida yao.
na umewasha mwili wako kwa mchanga. Wewe unalala uhai wapi? Unawasha mapupa kwa mchanga, uko hapo kwa utoki kwa kaburi. Nani alikwambia ati ukikufa ati unaenda kulala vizuri?
Sasa mtu amekufa anashinda akitajwa atajwa afanye nini?
Hiyo ni remains.
Na hakuna venye atarudi ati akuja solve mambo. Wenye sisi wenye tuko madhe ndio tuliachiwa tu solve mambo. Sasa kama mambo ya baba yetu hatuongelelei, si ndio? Eh?
Lakini kwa nini unakataa tujue?
Kwa sababu ni mtu alikufa. Eh? Tuongelelee mambo ya wale watu wako uhai, wale wako hapa.
Kitu nataka nikwambie saa hii, kitu nataka nikwambie saa hii, hata saa hii bwana yako unaona vile hatuko hapa, ako hapa anatuona kile kyote unafanya, anakujua, anaona. Bwana yako huyo umesema ameenda, ako hapa anatuona, hata anajua, hata anajua tunaongea habari yake.
Hawezi kuwa ako hapa kwa sababu angekuwa hapa tungemuuliza hiyo maswali unaniuliza niyo unafaa kukua basi ukimuuliza.
Huyo bwana yako alikufa, hiyo spirit yake inaona vile tunafanya, hata vile unaagi unachocho anaona.
Sasa mnataka tuongelelee nini? Mnataka tuongelelee
Sasa tulikuwa tunaongelea
Wewe unasema ule hafai kukua hapa.
ugonjwa? Atakuwa hapa akifanya nini na ajui bwana yangu?
kwa nini, kwa nini
Na si anafaa kujua story yote sababu
Huyu mambo yake imekuja juzi na imekuja juu ya Shiko.
anataka kujua story yake. Sorry.
Otherwise kama si Shiko huyu kijana angekuwa huku. Unaona? Huyu tunaweza sema ni wa familia at least. Juu bwanangu alikuwa brother ya mama yake.
Oh. Na wewe ulijua hiyo maneno na ukanyamaza.
Lakini hiyo hakuna venye inahusiana na nani? Huyu yenye inahusiana na yeye ni ya Shiko.
Hey, spa.
So huyu kijana ametoka Nairobi, madhe.
Wewe ni mkora kiasi. Saa hii ndio unatoboa ati huyu na bwana yako walikuwa relative, ati alikuwa ndugu ya bwana yako. Wewe kwa nini hiyo maneno hukutoboa?
Madhe. Wacha hizo mambo, wachana nazo kwanza.
Hatuwezi wachana maneno ya mjembani aje.
Hiyo ni mambo ya nyumbani madhe, na hiyo nitakuambia polepole, sikatai.
Na tunataka watu wa media wasikie, ndio hiyo kitu iende kwa TV, kwa YouTube, tunataka wajue.
Hapana, hiyo mimi mambo za kwangu hapana. Hiyo madhe, hata kama tutaongea baadaye.
Hey, nimekuogopa. Umesikia Edwin, watu wale unadili nao. Wewe ndugu yako alikufa kwa nini? Nataka kujua kwanza. Ndugu yako ule mwenye alioa huyu
Ndugu yake ni anko
Kwa nini mnakataa kuongea huyu
alikufa.
yake, ni anko yake.
akiwa maneno yote zipi?
Mimi nauliza.
Kwa nini hutaki yule asikie kila kitu?
Sasa atasikia imsaidie.
Mimi nauliza.
Huyu kijana ako na issue zake zile zinamsumbua.
Mimi nauliza Edwin.
Tutarudi tumwekele mambo ya familia aje.
Mimi nauliza Edwin.
Already angalia venye ako na stress.
Kwa nini bwana Zipporah alikufa? Useme
Mathe, aba wohore mwanake ũyũ.
ndingemuhora. Ndĩrenda uigue, nataka usikize.
Ohora fungua huyu kijana kwanza, umrelease aende, alafu sasa ulete hizo mambo unaleta.
Unasikiaga Kikuyu, maana yake mimi ni Mathĩ, naongea Kiswahili Kikuyu, naongea Kisungu.
Mathe anashikanishanga mambo, unaekelea watu mambo si zao.
Wewe sema
Unaekelea mtu mambo si zake na ujui zake zile ako nazo zile zinamsumbua.
Kwa nini wewe uko na ubaya ule akisikia maneno yote?
akisieka maneno.
Baba Brian uko sawa, si uko na maishu zako zinakusumbua?
Hapana, sikiliza. Wewe ni kwa nini alikufa?
Sarafu sasa si kwanza ama ulikuwa umekuja kufanya nini?
Wacha Edwin aseme.
Unajua kuna bwanangu alikufa ama issue zake? Ulikuwa umekuja hapa juu ya nini?
Unatakikana ujue leo,
Ulikuwa umekuja hapa juu ya nini?
Mimi nimekuja hapa, sijakuja hapa keleleni.
lakini ujue
Nimekuja kwa heshima sana. Na nawaheshimu sana. Hata naona mkiongea
weka heshima kando, weka heshima kando, uanze ndio usikie hii maneno.
Nani alikuita kwanza huku leo? Juu mimi leo mimi sijakuita huku. Kwa madhe.
shushu ndiye ameniita.
Kwa nini hataki?
Bas Kenya amekuitia, hebu kwanza mwambie akusovia, alafu mimi mambo za kwangu mimi sitakangi kuwekelea mtu.
Kwa hivyo vile bwana yake, vile Zipporah bwana yake amekufa,
Okay? Sasa maadhe unaongea bwana yake bwana yake bwana yake, ama unamwambia huyu afanye nini?
anataka wewe, ndio unaona Zipporah hataki tutaje bwana yake ukiwa hapo, anakwambia uende, ndio anakutaka sasa huyu.
Unaambia huyu afanye nini shwari? Hapana, mimi
He,
Umejua shosho lakini shosho.
huyu ni kumconsider na mconsider.
ndio anakutaka.
Anaambiwa mambo zangu afanye nini nazo?
Hebu niongee kidogo.
Ongea Edwin, lakini huyu naona anataka huyu, ndio unaona anasema aende nje.
Zinamtaka.
Okay,
Wewe unataka kuoa tena sister ya nani?
hapa hivi
Auntie ya Shiko. Oh, nimekupata.
Sasa wewe kwani unataka kuolewa tena?
Oh, mimi sasa ninaolewa na nani?
Wewe unataka kuolewa tena? Eh. Hapa ile harusi tunafaa kuongelea ni ya Shiko. Mimi naolewa na mruya, naolewa na mruya. Huyu nilikuwa nimeolewa na zake.
Hata mimi nikipata mzee nitaolewa tena.
Si uchukua huyo basi kama ndio tunang'ang'ania.
Mimi nikipata mzee nitaolewa.
Ai, mimi niko sawa.
Kwa nini nikose kuolewa na sina bwana?
Mimi nilikuwa nimetosheka na mzee wangu.
Wewe naye Edwin, wewe hutaki kusema kwa nini bwana ya Zipporah alikufa?
Wewe unataka kusikia maneno yote?
Wewe haja yako ni mtoto wako ana mali
Ha?
Mimi haki yangu hapa ni nipewe mali yangu ama niambiwe
yako ama ni msichana ama ni anko yako?
ni
nitapewa lini. Hiyo ndio niko hapa. Mimi hata saa kujua nani sio.
Si ndio? Mambia madhe alikuita, hiyo ni
So mimi
Wewe fanya
kitu alikuitia msove
nataka mniambie tu.
hivi
Unajua sisi pasa hatunanga maneno mingi.
kwanza.
Pole pole tu.
Pastor, kwanza wewe
Msove alafu tuachie mambo ya familia.
Mimi ninataka mnipatie.
ukiondoka we hiyo uthie, kwa sababu hakuna kitu inarudishwa kwako. Mtu ule ako kwa kura, unaonaga kura ya 2027 ni ya Karisi.
Hakuna kitu anarudishiwa lakini harusi iko.
Na mimi sitoki hapa kama mkiniambia mnanipea mali yangu.
hebu
Karisi ndio ako juu. Karisi ni mgwana. Unaona mgwana, mtu ananibeba na gari naenda hapo Blue Springs na kula kanyama kama nakaa na kamchupa kangu kadogo hapa, na ni mama mzee na ananiangalia nikiwa na hii miaka, huyo nitamtupa.
Wewe ndio unabebwa si Shiko. Kwani uko na haja ya madhe wewe?
Wewe ni siku gani umeleta kitu kwangu hata kasukari?
Huyu ni Shiko anataka, si wewe madhe.
Wewe ni siku gani umeleta kasukari?
Hapa una confuse mambo. Una confuse mambo.
hebu sikia, hebu sikiza,
Huyu ni Shiko anataka.
Si ndio?
hebu sikiza kidogo.
Sasa wewe kama Karisa nakupeleka nyama unakula nyama, ni wewe Karisa. Wewe unataka Karisa anataka wewe.
Hapana, Karisi anataka Shiko na lazima aende na Shiko.
Ule anataka huyo. Shiko anataka huyu. Madhe na hiyo mambo Shiko alisema.
Hakuna kitu kama na mbona huyu hamtaki? Kaimuraringĩrĩria mũndũ atarenda.
Amtaki wapi?
Hebu
Shiko mwenyewe alienda wapi?
Amesema hamtaki.
Ako hapa kwa sababu ya Shiko. Na unasema huyo Karisi anataka Shiko ako wapi?
Huyu ako hapa, huyu ako karibu, anataka arudishiwe mali yake, si ndio?
Huyo Karisi unasema ako wapi? Yaani mnaongeaka na Karisi huko.
Mimi nataka mrudishie mali yangu.
Unataka urudishio na hawa sijui ni
Yeah.
Unarudishiwa madhe na tulisema date 27 kuna harusi Baba Brian.
hawa mnataka tumpatie kila mtu, mtaenda mahali ni mtume, mpeleke huyu Mathare, mkimpeleka mtapewa 500. Unajua ukitoa mwenda wa simu hapa umpeleke Mathare unapewa 500. Unajua kwa nini nasema hivyo? Mbona wanasukuma Shiko?
Sasa nani mwenda wazimu?
Shiko umuoe na wewe umesema hutaki.
Na siwe unasukumia Karisi na Karisi Shiko hataki Karisi.
Mbona
Hataki.
Shiko hataki Karisi.
shikata Karisi na unamsukumia?
We.
Shiko anasema anataka huyu.
Oh. Kwa sababu na huyu mbona hamtaki? Kwa nini mna Oh, pastor, ukisukumia hivyo uviduke useme uoe Shiko.
Na wewe mbona Shiko hataki Karisi?
Na kila siku ukimuoa kwa sababu anakusukumia, wewe unamtandika viboko tano kila siku kwa sababu anakusukumia Shiko umpeleke wapi na umtaki na unataka mali yako.
Unajua huyu anasema hataki Shiko kwa sababu unamwambia
shosho, shosho, kuna hapa nitaongea kidogo.
Ha? Ha?
Kuna hapa siri ambayo inafaa tuongelee kidogo.
Hey, we. Ha.
Na mnajaribu kuficha ficha. Kuna kitu hapa, kitu moja. Tumekuja kujua kifo ya Ngo vile ilipatikana.
Anko yako.
Na nitaongea hivi kulingana
We ngoja, ukiongea kifo ya baba ya anko yako mimi sikatai. Lakini mambo ya familia si mambo ya kutangaza. Huyu kwanza unafaa kujua. Tuondoe issue ya huyu kwanza. Mambo ya familia sikatai, madhe tutamwambia kenye kitu anataka. Lakini kwanza huyu kijana alikuja juu ya issue ya mtoto wake na bibi yake. Sawa?
Sasa ni mtoto wake gani? Na huyu ndio baba mtoto.
Sawa. Ile kitu ilitendeka mambo ya nyumbani, hiyo ni ya nyumbani.
Mmerudi nyuma kwa nini? Na tuko mbele, tunaenda mbele.
Yes.
Kwa nini mnarudi nyuma Zipporah?
Ngoja kwanza huyu afanye nini? Ni mbele gani tulikuwa tumeenda?
Mnarudi mambo ya mtoto nini nini hiyo tuliongea. Ile kitu na hawa wote na wewe umeingia.
Mliongea na nani? Na mbona huyu bado ako huku kama mlimalizana?
Tumemalizana, lakini anangoja kusikia kana kuna mali inarudishwa.
Anagojea asikie mali yake na mtoto wake.
Kama mali inarudishwa.
Lakini sio bwana yangu. Sawa?
Lazima tungejua bwana yako kwa sababu
Mwambieni mtoto wake na bibi yake.
Fanya hivi. Nani, Solomon, Pastor.
Yes.
Kwa heshima tu ambayo niko nayo mimi na wewe. Ningeomba sababu hapa kuna vitu ambazo maybe watu wanataka kuongea.
family issues.
Yes.
Utawapea nafasi?
Ai, lakini tawapea na mimi nataka waniambie mahali yangu watanipea lini.
Date 27 kuna harusi. Enda uendelee kutayarisha wafuasi wako, mpasta. Sawa, Solomon. Hiyo ni mimi niachie tukiwa na Mama Shiko na Shiko.
Okay. Umejua Andi nakuheshimu sana.
Tukiwa na Mama Shiko na Shiko. Huyu hata nguo tushashonesha.
Na vile nakuheshimu Andi, vile nakuheshimu. Shosho simheshimu. Sisi sema tu shosho huyo unajua vile anaropokanga maneno.
Huyu ako sawa. Ako na heshima zake za Karisi, wachana na yeye.
Ya huyo achana na yeye. Naona maana anaanza kugeuka ati mimi nikuchukua wewe.
Hapa, si unasikia?
Kwani shiko ni umbo ya kutupa ati mnataka kutupa
Hayo unataka kumchukua
Sasa
mimi nataka kuchukua hii nimpeleke wapi?
kama huyu anataka hataki kusikia maneno ya bwana yake.
Huyu ni andi yangu na nimempea heshima sana.
sisi ndio
So shosho
Si wewe unataka
tunajua heshima
ya nimekuheshimu
kuchukua huyu?
zetu na wewe.
sana.
He, Kenya imebadilika.
Na hata mama Shiko si alienda wapi?
Watu wanaona hivi hivi.
Lakini anyway ni sawa. Na watu wa media nawaheshimu sana.
Chunga sana usitoke hapa na mahasira. Sitaki, ndio unaona na avoid sana.
Naheshimu sana watu wa media
Nataka utoke na
Mimi nataka utoke hapa.
na nakuheshimu sana nakuheshimu sana.
Unataka utoke hapa pasta ukiwa umekasirika
usisikize huyu.
Na unaona hata naongea hata siheshimu mimi nataka kuwa mchukua wapi na naongea.
wewe. Utoroke ukiwa umekasirika.
So mimi naheshimu sana watu wa media na waamini. Kwa mambo yao wanafanya ya kweli inakuanga live kwa media.
Si ndio?
So sijui hakuna kitu watanidanganya.
Najua. Hakuna haja ya kuharibu jina.
So nakuaminia. Hii kitu yote weke yuko live. Hata kama nitaenda nje saa hii ni sawa, lakini msifute kitu yote. Mweke ikuwe nitaiona YouTube. Hata naweza kuingia na niona live. So hakuna kitu yeah.
Hata ya harusi yote itapitia tu kwa YouTube.
So hapa niko sure, wacha niheshimu ongee mambo ya familia sababu hii nihusu hata mimi. Yangu ni mali nataka.
Si ndio? Yes.
Mkinipea mali mimi natoka, sina ubaya. Kama mtaka kuongea mambo hii, lakini kama mtaongea yangu yote ninajua watu wa media hawatanificha. Juu ni kitu iko live. So nashukuru.
Mimi siendi kudelete videos.
Mambo
Okay.
Video utaziona zikiwa kwa mtandao, ni
itajileta kama itajileta.
Okay.
venye wataki kuongea ukiwa hapa.
Okay, sawa.
So ningeomba tu nafasi kidogo kama unaweza excuse.
Asante.
Ndakutumia hata utaona kila kitu yenye
Thiĩ
Okay, sawa.
inaendelea.
na wega.
Sawa, mbarikiweni sana.
Tafadhali.
Ngaya wara tume muno.
Na ndukarore na thutha tondu gutire na
Apamba ya maundu mekao.
Amen.
indo ciaku
Amen.
Asante.
iracokio. Ndukarore na thutha.
Ngaya kura tume muno.
Ndukarore.
Amen.
Haya. Sasa Edwin huyu hataki tusikie mambo ya bwana yake vile aliendaga. Na mimi hiyo kitu nataka kujua sana, kwa sababu hiyo kitu ndio inafanya Brian saa yote awe mgonjwa, kwa sababu huyu anko yako mwenye alikuwa amekwambia ati usioe Shiko kwa sababu Shiko mko related, eh?
Madhe, unaongea mambo haujui kwa nini?
Unaona
Okay, nani anajua hiyo mambo?
nani anajua hiyo maneno?
Sasa huyo anasema ati anko alimwambia asioe kwanza.
Alimwambia huyu,
Huyo mzee tunaongelelea ni bwana yangu, sawa?
si ndio huyo?
Sawa. Na madhe, kama unataka kujua niulize nikuelezee vizuri.
Ongea vizuri.
Na before nikuelezee, nawe kwanza uniambie baba yangu ni nini ilimkula.
Oh, baba yako.
Baba yangu ndiye alikufa kwanza na niye mzee. Alafu kuja na mimi uniulize mambo za kwangu na mimi nikuelezee, sawa? Tufuate njia.
Baba yako siwezi kukueleza alikufa kwa nini, kwa sababu hata nikitoa hii simu yangu, haya, alioa mimi wa kwanza, akarudi akanifukuza mimi nikiwa na watoto wawili, akaoa Mnande, akaoa Mkikuyu, akaoa Mkikuyu. Kabla ya kufa alikuwa na watoto wanne.
Kenye kilimuua.
Kwani kuna Kenya kilimua hawa wanawake wote, eh?
Alikufa bure. Alikufa bure.
Nani? Si wako na bibi wengi. Mimi niliondoka huko na nikakuja kujipanga huko Nairobi.
Lakini alizikwa wapi madhe?
Oh, nani?
Wewe ndio ulikuwa bibi ya kwanza, si ndio? Si amezikwa home kwetu huku.
Hata kama amesikwa home. Si mimi naye ningetaka ndio niwachie hiyo mali, kwani mimi nilimlea.
Unawezaje mtu anawezaje zikwa kwako kama hujui kile kimemkula?
Mimi ni mimi nilimlea. Kwa hivyo lazima vile nimemlea, nimekaa na yeye miaka hiyo yote, wazee wa kijiji wakasema
Madhe, unachimba mambo ya ndoa yangu, lakini ya kwako hutaki kufanya nini?
Atazikwa kwangu kwa sababu nilikuwa bibi ya kwanza.
Kama hutaniambia kile kiliua baba yangu, basi hata mimi wachana na bwana yangu, sawa?
Ni wazee.
Kwa sababu bwana yake aliuliwa alizikwa kwao nyumbani, eh?
Sasa ningetaka kuja. Edwin wewe.
Na baba yangu alizikwa hapa.
Na ndio
Tuko na baba yangu hapa na sijajua ile kitu ilimuua, na mimi wangu amezikwa mbali, nataka kujua.
ndio na wakati alisikwa ndio nikaona umepata shida sana.
Watu wa familia yao ndio wanajua.
Love that you show me, I cannot take it for granted.